Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kilichotokea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Wema Sepetu kupata mtoto ni jambo la heri sana. Nadhani hata jana nilikuwekea habari kadha wa kadha kuhusiana na Wema Sepetu. Sasa kuna mchungaji ambaye anatokea kule nchini Kenya. Mchungaji huyo ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu aliwahi kumwombea Wema Sepetu kabla hajajifungua na hata kabla hajapata hata ujauzito. Sasa basi ni kwamba mchungaji huyo anaenda kwa jina la Ezekiel, wengi wanamuita Pastor Ezekiel Odero. Anasema kwamba hajui namwombea yule binti abarikiwa na mtoto, kile ambacho hakiwezekani kiwezekane. He prayed. Yani manake alikuwa anamwombea binti ambaye ni Wema Isaac Sepetu kwamba kile kitu ambacho wengi wanasema hakiwezekani na yeye mwenyewe Wema anaona kabisa haiwezekani, basi iwezekane. Maanake hizi ni baraka ambazo kwa namna moja ama nyingine alikuwa. Kwa hiyo huyu Pastor Ezekiel hii ni TBT video ambayo wanaandika TBT video has imaged of Pastor Ezekiel Odero noting how he moved he was by Wema Sepetu confession about his struggling to get a child and he immediately embarked on praying for her. Maanake ni kwamba ni video ya miaka mingi sana ambayo aliweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo alikuwa anamwombea Wema Isaac Sepetu kupata mtoto. Lakini kingine ni kwamba this comes moment after the Tanzanian actress announced the birth of her child and gave a citizen a glimpse of her son. Maanake ni kwamba baada ya Wema Sepetu kujifungua ni kitendo ambacho watu wengi sana walikuwa hawaelewi, lakini ni kwamba huyu mchungaji alikuwa anamuombea Alikuwa anamuombea Wema Sepetu kupata mtoto, au sio bwana? Na hii issue inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kukuombea hata bila wewe kufahamu kwamba kuna mtu anaweza akakuombea huko, mchungaji au mtumishi wa Mungu, na jambo likafanikiwa. Kwa sababu ukiangalia huyu Pastor Ezekiel bana, inaonekana kabisa kwamba ameweza kuwashangaza watu wengi sana kwamba aliwahi kumwombea Wema Sepetu kupata mtoto. Yani kile kitu ambacho kinaonekana hakiwezekani basi kiwezekane, au sio bwana? Na kingine ni kwamba pasta huyu basi atapata waumini wengi sana kwa sababu kwa namna ambavyo amemsaidia Wema Sepetu na kumwombea baraka na vitu kama hivyo, basi watu kwa ninavyofahamu mimi watatoka Tanzania, wengine nchi nyinginezo kama Rwanda na Burundi kuelekea pale Kenya kwa ajili ya kuweza kwenda kupata baraka, kwa sababu hili tatizo ni la wengi, sio la Wema peke yake, na kimsingi ameweza kufanya kitu kama hicho. Na pia hata kwenye mitandao ya kijamii kama Gossip, Kenya Gossip Club, Nairobi Gossip Club, wamelizungumza hili jambo kwa sababu katika vitu ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza ni kuhusiana, au sio bwana, na issue ya Wema Sepetu. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na kimsingi wao wamependezwa na hili jambo kwamba wao sasa wana mchungaji ambaye kiukweli ni mkweli, lakini pia ameweza kumwambia Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba hii issue imeonekana kutrendi Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa nimefika hapa kwenye Kenya Gossip, kwa bahati mbaya hamna, lakini hapa na scroll katika akaunti ya Nairobi Gossip Club ambapo ilikuwa ni one day ago, of course hatujachelewa sana, ambapo Wema akasema alhamdulillah nimejifungua salama my dada, God is good. Nafua nyange, au sio bana? Alafu Whozu akaandika kwamba sio kuwa tu wazuri sana mbele zake, lakini ilimpendeza onyesho ukuu wake kwenye uso wa dunia, kuwa makadirio ya wanadamu hayawezi kushinda kudra zake. Kuna watu wanaweza kukadiria dunia, lakini Mungu hawezi kukadiria. Lakini akaandika hakika Mwenyezi Mungu amejidhihirisha na kutupa kibali. Hongera, hongera shunu wangu na Asanteni nyote mlikuwa mkituombea. Mungu yupo na wanaomtumaini. Tusichoke kukesha tukiomba, maana yeye ni mwenye huruma siku zote. Sasa ndio hivyo. Wenyewe wanaandika Tanzania actress Wema Sepetu has announced the birth of her baby boy after sharing first glimpse of the newborn online. Kwa hiyo maoni yao yalikuwa ni mazuri na very positive na nimependa sana. What God cannot do does not exist. Au sio bwana? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Remember watu walimuita tasa. Ukweli ya Mungu ni mengi. She didn't deserve to be called that. But hukuwa na kiherehere sana, ni puppet. Mwingine akasema kwamba hata mimi bibi yangu ameleta firstborn leo morning. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana. Mwingine akaandika when the time is right God will make it happen. Manake muda utakapofika, au sio bwana? Muda utakapofika Mungu ataleta baraka zake. Mmoja kaandika God's time is always the best. God is good. God's time is always the best. Let learn to be patient and be prayerful. We all have our time and season to shine. Mwingine kaandika kwamba times and season belong to God. Manake yani muda, kipindi fulani au nyakati ni cha Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kujiamulia mambo yetu kwa sababu Mungu ndo amepanga iwe hivyo. Mwingine akasema kwamba God's plan a yes and amen, just trust him. Mwingine akasema when the time is right, the Lord will make it happen, say the Lord. Manake muda utakapo, yaani muda mwafaka, au sio? Muda utakapofika, Mungu atatenda. Mwingine akaandika kwamba for the Lord is good and his mercies endure forever. Mwingine akaandika I'm happy for her, when the time is right I the Lord will make it happen. Hongera Sepetu. Mwingine akasema after announcing she's given up, one year later God did it for her. Amemkumbuka. Ehe, Mungu ni mwema. Kwa hiyo alikuwa amesha give up, alikuwa amekata tamaa. Unakumbuka alisema kwamba jamani, hata nisijipe moyo vitu kama hivyo, lakini kimsingi Mungu yani yeye mwenyewe kwa asha give up, anasema na miaka 35, au sio? Na kwenye issue ya mtoto amemwachia Mungu. Kwa hiyo inshallah atapata kweli Mungu baada ya mwaka mmoja baadaye akampa kitu anachostahili. Kwa hiyo unaweza ukalilia sana kupata kitu fulani, lakini Mungu, muda ukifika Mungu atafanya kitu. Mwingine akasema kwamba I just shed a tear. Sure whatever God cannot do does not exist. A person you prayed for every day, may the Lord name be praised every day. Au sio? Sina maneno mengi. Mimi nikuachie katika upande wa comment section, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili ndio kwa subscribe.